Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Watazamaji wa NYTV, kama unavyojionea hapa nyuma yangu wako wanaume wengi kibao ambao wamejifunikia, wamejitanda mashuka, wamejitanda makoti. Kama unavyoona baridi ni kali sana, lakini wote wamekusanyika kwa ajili ya kuja kwenye kongamano la wanaume ambao ni taifa kubwa. Wanaume wanafanya mambo makubwa. Mtazamaji wa NYTV, tuko na mtumishi wa Mungu mahali hapa, atakwenda kujitambulisha, tueleze yeye ni nani. Karibu. Shikamoo.
Marahaba, Bwana asifiwe.
Amina, majina yako tafadhali.
Majina yangu ni Mchungaji Anderson Lema, mkurugenzi wa wanaume section ya Magomeni TAG.
Okay. Eneo hili ni eneo la Makambako. Ni mara yako ya kwanza kufika au wewe ni mwenyeji kidogo katika eneo hili?
Mimi si mwenyeji, lakini katika hali ya wanaume mimi ni mwenyeji, kwa sababu mwanaume amekamata dunia yote, na kwa sababu hiyo tuna haki ya kujivunia maeneo tuliyopewa na Mungu, na hii ni kuonyesha kwamba wanaume tunaweza na mwanaume ni kiongozi, na tunajitahidi kujionyesha kwamba sisi ni wanaume kama Mungu alivyotuweka kwa tangu bustani ya Eden pale.
Asante. Leo ni kongamano la wanaume. Unawaambiaje wale ambao hawajaweza kupata nafasi ya kufika huku?
Kwa kweli wale ambao wameshindwa kufika mahali hapa, naona wamekosa nafasi ambayo ni fursa kwa ajili ya maendeleo ya mwanamume, na ingewapasa wawepo, lakini kwa bahati mbaya hawajakuwepo, lakini tunasonga mbele na sisi tuko nyuma yao kuwasaidia na kuwaelekeza.
Wanaume ni taifa kubwa. Wanaume wanafanya mambo makubwa. Ni yapi ambayo unayafahamu ambayo na wanaume?
Kazi ya kwanza ni kuifanya dunia iongezeke, manake pasipo mwanamume hakuna ulimwengu, hakuna watu. Kwa hiyo tunakifanya kile ambacho Mungu amefanya, lile kusudi ambalo shetani aliiba pale bustani ya Eden na akalifanya kwamba sio kusudi la Mungu, tumeleta sasa kwa kusudi la Mungu kwamba mwanamume ndiye mwanzilishi na ndiye mbarikiwa na ndiye kiongozi kwa ajili ya ulimwengu wote hata Yesu atakaporudi.
Unawaambiaje wale ambao umewacha kule nyumbani, yamkini wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV? Ushauri gani unawapa?
Ushauri na hapa ni kwamba tusonge mbele na tusirudi nyuma na hakuna kukata tamaa.
Mkurugenzi amefanya mengi, mkurugenzi wa CMF. Una neno gani la kumtia moyo?
Mkurugenzi wa kweli amekuwa ni kichwa na yeye ni kiongozi, na anaonyesha kwamba taifa la Tanzania lina wanaume na wanaume wenye nguvu na wenye uwezo wa kutenda mambo makubwa. Na sasa tunaendelea na kazi tuliyoianza. Kazi tuliyoianza tumemaliza, sasa tunaanzisha kazi tena. Huu ni mwendo kwa ajili ya taifa.
Huyu ni mmoja wa wanaume ambaye ameweza kuongelea habari za utendaji mkuu wa CMF. Tunaye mwingine, msikilize. Habari za leo?
Njema tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Bama ni S Mkoko.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mnoa, kwa Songwe.
Mwenyeji?
Kwa Songwe.
Ulishawahi kufika Makambako?
Ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Na kuona uko vizuri, uko ndani ya koti.
Mimi niko vizuri sana. Kama unavyoona mwanaume niko vizuri.
Usikii baridi?
Hapana.
Kuwa mkweli bwana.
Mimi najisikia huwa naona niko toka mkoa wa Songwe. Ninaona huko ni afadhali sana nikaishi kwenye baridi kama hivi.
Kuona uko ndani ya koti.
Ah, ndio bwana.
Hali ya Makambako ikoje hapa?
Ah, safi kabisa. Ni kama kwetu tulikotoka.
Tungependa ujitambulishe jina lako tukufahamu.
Ah, mimi naitwa Ndugu Komba, natoka Songea.
Ni mchungaji?
Hapana, mimi ni mwenyekiti wa baba.
Kwa majina anaitwa Renard Silayo.
Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro lakini natokea kwa Dar es Salaam kwa sasa hivi.
Hali ya hewa unaizungumziaje?
Hali ya hewa haitofautiani sana na Kilimanjaro kwa sababu pia sisi tunatokea maeneo ya baridi.
Sasa kama unatokea maeneo ya baridi, naona huko kwenye jua. Ina maana kwamba usingekimbia kuja kwenye jua.
Hapa upepo ni mkali.
Eh?
Tofauti na kule kwetu kwamba upepo sio mkali. Kuna baridi lakini hamna upepo.
Asante. Sasa unaitwa nani?
Amina, amina. Naitwa Yeriko Sanga, mwenyeji wa Mlowo Mbozi.
Mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa wapi?
Mlowo Mbozi.
Faida ya kuota jua nini?
Naam.
Faida ya kuota jua.
Faida ya kuota jua ili uweze kupata vitamin, kama saizi unapata vitamin.
Kwa hiyo unawashawishi na walioko kule ndani waje huko.
Siwashawishi. Siwashawishi waje huko.
Sasa mbona huko hapa wewe?
Mimi niko hapa naangalia mazingira.
Haleluya, asante.